To my channel. And also press this bell icon.
Tukasema usajili wa Selemani Mwalimu kwenda Young Africans ni kama umezua taharuki. Tumeshuhudia mambo mengi kweli kweli, mashabiki wamepaniki, viongozi pia wamepaniki kutokana na kile ambacho amekizungumza Crescentius Magori. Tuko na Mbukuzi Hamisi Kabwe, tuzungumze naye. Usajili huu ni kweli umezua taharuki ndani ya klabu ya Simba na kwa mashabiki pia? Mbukuzi, kwema ndugu yangu,
Kwa hiyo Mangwale, nipo vizuri jioni ya leo.
uko vizuri kaka? Jioni ya leo ndani ya Mavala TV.
Nipo vizuri jioni ya leo. Mavala mtumbadi. Mavala mtumbadi. Mtu huwa anaibuka kama vile sijui nini, yani chacha yupo, chacha yupo. Mwezi kwa mwezi.
Sawa sawa. Bwana, tuanzie hapa kwa kauli ya Crescentius Magori. Amezungumzia usajili ambao Young Africans wameufanya kwa mkia leo wa Selemani Mwalimu. Anasema kwamba yule ni mchezaji wa kawaida.
We Selemani we.
Kauli hii we
Amesema kwamba ni mchezaji
wa kawaida na hana thamani ile ambayo amemchukua. Nataka tuanzie hapa.
sasa kuna kitu yani ni mchezaji wa kawaida na hana thamani ile alomchukua. Sasa kuna, unajua inategemeana. Unajua hiyo kauli imegawanyika pande mbili. Hata ukiniuliza mimi kama ningekuwa kiongozi wa Simba ama ningekuwa kiongozi wa klabu yoyote, kama ni mkopo kutoa zaidi ya milioni 200, 300, kama ni mkopo kwa mwaka mmoja siwezi kutoa, hata kama ni mchezaji mzuri kiasi gani. Mkopo
Mkopo milioni 200 huwezi kutoa.
siwezi. Yaani kama ni mimi kiongozi. Hata Magoli alichokizungumza haina maana kwamba Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa mbovu. Unajua pengine watu labda wanaweza kawa wamechukulia negative kauli yake kwa sababu na kile ambacho kinachoendelea, inawezekana watu wametafsiri kwamba amepaniki. Na always Magoli ni mtu wa hivi wa short temper, anapenda sana kuzungumza kwa jazba ukimsikiliza. Subira vizuri eh? Hasa swala linalohusu Simba huwa anakuwa anazungumza kwa jazba sana sana. Ukimuuliza maswali afu yakimgusa, kama watu washafanya naye interview wanajua. Subira vizuri eh? Lakini ukawaida ambao inawezekana alikuwa anauzungumzia Magoli, bado Suleiman Mwalimu hajafika kwenye ile top level, level kubwa ya kuthaminisha mkataba wa mkopo kufikia labda hata milioni 300, 200. Wewe fikiria kwa nini Wydad wanamtoa kwa mkopo? Alafu huo mkopo huo kwa nini wanataka hela nyingi? Hivi unajua kwenye hii vita ya Suleiman Mwalimu kati ya Simba na Yanga wamewanufaisha sana Wydad Casablanca. Unajua Wydad hapa ndo wamefanikiwa zaidi.
Kwa nini kama?
Na kwa kingine pia nikiongezea hapo, nikiungana labda na Magoli, acha simaanishi kwamba Suleiman Mwalimu ni mchezaji mbovu, ni mchezaji ambaye hajui mpira. No, anajua, ni Mtanzania mwenzetu, lazima tumsupport. Sio vizuri. Lakini tukirudi sasa kwa Wydad, kwa aina ya hela walioweka ni kama vile walikuwa wanakomoa. Yaani ni kama vile wanatumia hii fursa ya Simba na Yanga kumgombania mchezaji wao kutengeneza fedha. Sasa unaenda unamnunua labda Fountain Gate labda milioni 300, 200, alafu wewe unaanza kumtoa kwa mkopo mara milioni 100, milioni 200, unarudisha hela yako. Alafu kisharudisha hela yako, baada ya hapo bado unakuwa na mkataba naye, una uwezo wa kumweka sokoni na kumuuza. Huo si ujanja huo? Alafu mwisho wa siku wanaumia ni wakina nani kama sio hawa ambao wanamgombania huyu mchezaji? Kwa hiyo unakuja kuwaelewa Simba kwenye engo hiyo, sio kwa sababu hawana hela. Kwa sababu mimi si hivi kweli tuongee kweli Ngwale. Hivi Simba wakose milioni 200?
Hapana. Milioni 200 wana ngumu sana.
Serious? Simba wakose milioni 300, 400, 500? Kaka achana na Mo Dewji. Simba pale kuna watu wana hela, hiyo milioni 400, 500 wanaitoa usiku mapema sana, watu wanaitoa hiyo hela. Sijui umeelewa vizuri. Ila kuna engo ambayo hata wewe ukikaa kwenye mchezo wa mpira wa miguu lazima utengeneze mazingira ya kuthaminisha kitu. Unaweza ukakipenda kitu alafu ukaambiwa bei yake labda ni shilingi 20,000.
Ukathaminisha kwa sababu kweli kitu ni kizuri, lakini hapana, siwezi kukichukua kwa bei hiyo. Hapa imekuja remote hapa, nimenunua mfano mzuri hapa. Remote ya TV. Jamaa kanianzia shilingi 10,000 hapa. Nimwambia hapana, siwezi kukupa 10,000 baba. Hii remote naijua iliwahi kunizingua. Nimempa shilingi 6,000. Umeona? Sio kwamba remote hii haiwezi kunisaidia.
Inaweza kukusaidia.
Sio kwamba hii remote haiwezi kwenda pale ikanisaidia vitu vyangu na sio nzuri, hapana. Ni remote nzuri, inaweza ikanisaidia. Lakini nimeona thamani ya hii remote haiwezi kufika hiyo hela ambayo unanitajia. Thamani yake ni hii kwa mtazamo wangu mimi, kulingana na kile ambacho ninachokihitaji. Kwa hiyo Suleiman Mwalimu ni mchezaji mzuri, lakini hata mimi ukiniuliza mkopo wa milioni 200, hiyo hapana.
Hiyo hapana.
Hiyo hapana. Hiyo naungana kabisa na viongozi wa Simba. Wapo sahihi kabisa. Ni bora uende ukamtafute mshambuliaji mzawa mzuri wa maana kama walivyoenda kutafuta sokoni.
Kwamba
Nimepata bahati ya kuongea na baadhi ya watu, wameniambia kwamba wamemalizana na Ismail Mgunda. Simula vizuri eh? Wamemalizana nani? Na Ismail Mgunda. Na walikuwa wanamtaka Paul Peter Kasunda, lakini sababu za kifedha ndio zimesababisha kwamba wajaribu kurudi nyuma kidogo, kwa sababu JKT pia bado wanamhitaji Paul Peter Kasunda. Simula vizuri eh? Lakini pili, wapo washambuliaji wengi wazuri ambao unaweza ukawapata kwa hiyo hela, kwa milioni 200, milioni 150, na akawa mchezaji wako wewe, sio kwa mkopo, mchezaji wako wewe.
Kwa Simba wako sahihi katika hilo.
Wapo sahihi katika hilo. Mimi sija, kiukweli ingekuwa ni mchezaji ambaye unamchukua moja kwa moja ningesema kweli hapa Simba hapana, hapa amefeli.
Ila kwa mkopo
Ila kwa mkopo wa mwaka mmoja milioni 200, Simba wako sahihi sana. Mimi mwenyewe nisingemchukua. Mimi mwenyewe nisingetoa hiyo hela kwa mkopo wa mwaka mmoja. Mkopo bro, hapana, mimi nakataa. Yaani mimi nakataa 100%, siwezi. Hata kama ningekuwa mimi kiongozi nisingefanya hivyo. Kwa hiyo alichokizungumza Magori, umeona kwa tafsiri ya kawaida wapo sahihi uongozi wa Simba. Wapo sahihi. Mimi nilikaa chini nikafikiria, nikasema okay, watu wanalaumu uongozi wa Simba of course. Hata mimi kwa mara ya kwanza ni Simba kwa nini hakutoa hela? Kuja kugundua kwamba ni mkopo. Kuja kufanya nikachunguza, alafu nikagundua kwamba Ibrahim Al-Asri alitengenezewa mazingira magumu na uongozi wa Yanga kiasi ambacho akaingiwa na yeye na tamaa, kwa sababu tayari kulikuwa kuna misunderstanding. Waliona okay, baada ya kuwatikisa Simba, baada ya iko hivi, baada ya kuwatikisa Simba kwamba Simba si walimtambulisha Suleiman Mwalimu amemchukua kwa mkopo na ila walikuwa bado hawajaingiza, si waliwatikisa, oh tutawashtaki na nini, mchezaji wetu rudishieni, wakamrudisha mchezaji. Baada ya kuona kwamba Simba wanamhitaji, kurudi mara ya pili kuzungumza nao, kufanya mazungumzo kwa ajili ya kumchukua Suleiman Mwalimu tena arudi kwa mkopo, akaona okay, kumbe hawa wana uhitaji naye. Si unaona vizuri? Kumbe hawa wana nini? Wana uhitaji naye. Kwa hiyo akaona ni advantage. Mara ya kwanza kuna hela walikuwa wamekubaliana, wakaiongeza zaidi. Simba wakakubali ile hela waliongeza, wakakubali Simba. Wakaona okay, kumbe hawa wana uhitaji zaidi. Umeona? Umeona biashara inavyofanyika, ujanja, biashara ni ujanja kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Baada ya hapo tena wamekaa tayari washakubaliana ile hela ambayo walihitaji na nini, na Simba wameshakubali kabisa kumchukua mchezaji, mchezaji anasafiri anakuja zake Tanzania ili aanze mazoezi na Simba, ajiunge na maisha mengine yaendelee. Anapokea simu kutoka kwa Engineer Hersi, rais wa Yanga, kwamba bwana tunamhitaji mchezaji, na wanawasiliana katika kuwasiliana, bwana mmekubaliana na wale shilingi ngapi bwana, hii hapa basi tutawapa zaidi ya hiyo. Ikumbukwe tayari mara ya kwanza walishapandisha kiwango cha hela, Simba wakakubali. Alafu wamekuja wapinzani wa Simba wameongeza kiasi kikubwa zaidi. Sio vizuri? Unafikiri kwa akili ya kawaida kama ni mfanyabiashara, rais wa klabu ya Wydad Casablanca angefanya nini? Angefanya nini zaidi ya kuwapigia simu Simba, bwana hapa kuna ofa nyingine imekuja, ile ofa tulokubaliana, kuna ofa nyingine imekuja kubwa zaidi kutoka kwa watani wenu wa jadi, labda wapinzani wenu Yanga wametoa milioni 200. Nyinyi bwana tunaomba muongeze tena. Wewe ungekubali? Si kama kuna upigaji hapo. Sasa end of the day unaona kumbe hawa ni very unprofessional, kwa sababu ili uwe na hiyo professionalism lazima tubaki kwenye kile ambacho tulichokubaliana. Lakini unataka hapa, unaongeza tena hapa, unaongeza hapa, ili iweje?
Hata mimi ningekimbilia, wewe ni mbabaishaji.
Sawa.
So viongozi wa Simba mimi nafikiri kwenye hilo unaweza ukawalaumu unavyotaka kwenye mambo mengine, lakini kuna eneo pia huwezi kuwalaumu kwa sababu biashara ya mpira wa miguu mimi naifahamu vizuri. Ni biashara ambayo hata wao pia Wydad Casablanca wasingekubali hiyo biashara hivyo, hawezi kukubali.
Sawa, move ya Selemani Mwalimu sasa kwenda Young Africans unaiona wapi? Kwa maana alikwenda Chama, karudi Israel Patrick Mwenda, Shabalala huyo hapo. Move ya Selemani Mwalimu mbele ya mastriker wale wote walioko pale Young Africans itakwenda kuwasaidia
Kuna kitu kimoja Ngwale ambacho watu wengi hawakufahamu. Suleiman Mwalimu sio mchezaji wa Yanga. Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa Wydad Casablanca ambaye yupo Yanga kwa nini?
mchezaji wa Wydad.
Kwa mkopo. Afeli, afaulu, Yanga hiyo haiwahusu.
Haiwahusu.
Hiyo ilikuwa inabaki kwake yeye mchezaji. Ilikuwa inabaki kwake yeye mchezaji. Alipaswa kujiuliza kwa nini ametoka Wydad Casablanca amerudi tena Tanzania? Kwa nini? Wakati alitoka Tanzania akaenda Wydad Casablanca, sehemu kubwa zaidi Morocco, soka lake lina ushindani na nini. Kwa nini kama alikuwa anataka kufight, kupambania namba, kwa nini asingepambania namba kule kule? Kwa nini arudi Tanzania? It means alikuwa anataka kuja kufanya nini? Kuja kupata nafasi, kupata game time. Na akapata bahati, timu kubwa kama Simba inashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, inashiriki mashindano makubwa, akapata bahati ya kuwa anacheza. Kwa ile ilimvutia na mimi kwa kuzungumza na watu wa karibu na nini na uchokonozi wangu unavyonijua mimi, nikaja nikagundua kwamba alikuwa anatafuta game time kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027. Sasa inabaki kwake yeye. Yanga wao hawana shida. Yanga sio wametoa hela, wamekusajili. Pale kuna Shalulile, pale kuna Sheikh Ibrahima Toure, alafu kuna yule bwana mdogo Mihami. Nenda ka fight, kapambanie namba. Sasa kinachoniumiza mimi kichwa, alikimbia kule kwa sababu ya kufight hiyo namba. Si ndio maana yake? Aliona Simba kuna opportunity ya kupata nafasi. Ameikimbia ile opportunity ya kupata nafasi kwenye klabu ya Simba. Tuseme akaenda Young Africans ambapo pia ataenda kugombania namba, kwa sababu kwa haraka haraka mimi siamini kama Yanga wanaweza eti wakawa wanaanza na Suleiman Mwalimu alafu Peter Shalulile
Shashamani.
Shashamani akakaa benchi. Haiwezekani, kwa sababu bilioni 1 karibia na nusu wamemsajili. Brother, ni ngumu. Alafu pia kuna yule Ibrahima, umeona Ibrahima Toure pia na yeye hivyo hivyo. So mazingira pia ya mwalimu Manqoba Mngqithi naye kufanya kazi na yule mshambuliaji Peter Shalulile, hivyo inachagiza kuona hivyo. Kwa hiyo inabidi ya fight. Sasa inabaki kuwa kwake yeye kufight ili kuweza kupata nafasi, ili tujue kweli Suleiman Mwalimu alikuwa na nia ya dhati ya kuja kutafuta nafasi na akaipata na akafight kupata nafasi ya Africans, huyu anatoboa. Kwa hiyo inabaki kwake yeye. Kwa hiyo haibaki kwa Simba, haibaki kwa Wydad Casablanca, wala haibaki kwa Young Africans. Inabaki kwake yeye mchezaji kufight, kwa sababu tukumbuke moja kati ya matatizo ambayo alikuwa nayo Suleiman Mwalimu msimu uliopita ni kukosa nafasi sana za wazi.
Mchezaji.
Alikuwa anapata nafasi nyingi, lakini ile wanasema scoring rate yake haikuwa nzuri. Ya ile kuconvert nafasi na kuwa magoli kidogo hakuwa vizuri. Kwa hiyo inabidi tuone msimu huu kaboresha na hiyo nafasi itakuweje akipata. Ni mchezaji mzuri sana Suleiman Mwalimu, na ni versatile, anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji, anaweza kutokea pembeni, ana nguvu. Umeona bodi lake liko vizuri. So ni aina ya wachezaji ambao kama atakuwa katika kiwango kizuri na akapata nafasi ipasavyo, anaweza kuwasaidia Young Africans. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwa hiyo inabaki kwake yeye, sio Yanga, sio Wydad, sio nani. Wydad anabaki kama mchezaji wao na wenyewe wanaendelea kunufaika kwa sababu mikopo inakuja kama hivyo, fedha nyingi mnawapelekea wao, wanachukua hiyo wala. Hey, alafu baadaye wanaweza kumweka sokoni wakauza. Kuna shida gani
Hivi Kabwe, ukiulizwa kwamba ilikuwa ni sehemu ipi sahihi kwa Selemani Mwalimu kukaa na kufanya mazuri zaidi, Simba Yanga?
kwenye kufanya mazuri? No. Ipi ilikuwa sehemu sahihi ambapo yeye angeweza labda kuendelea kupata nafasi? Obviously lazima utaje Simba kwa sababu kwanza alishacheza msimu uliopita. Alikuwa chini ya mwalimu Steve Barker. Mwalimu kaishamjua. Si bila vizuri eh? Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi yeye kumtumia mwalimu wa Simba, ilikuwa ni rahisi yeye kumtumia, lakini mazingira pia kaishajua mazingira ya Simba, sio mgeni. Alafu tatu, Simba haina washambuliaji tishio, yani kusema kwamba watakupa wewe pressure. Sio vizuri. Ndio kwanza wamemsajili Ibrahim Doumbia, ambaye Ibrahim Doumbia unaona malalamiko ni mengi sana kwa mashabiki wa Simba. Ajui Victor Osimhen na mchongo. Tukacheza mechi 4 jamani, wanamtoa hiyo nini hiyo thamani. Lakini anachezeshwa Elie Mpanzu Kibisawala kama force number 9, kichwa ambacho mwalimu anaweza asimtumie Elie Mpanzu kwenye eneo la ushambuliaji akamtumia pembeni. Wewe Suleiman Mwalimu kakaa pale. Au kuna mechi Suleiman Mwalimu kwa mfano mechi ya Yanga kashakuwa mzoefu, alishazoea, kesho ulikuwa unategemea anaweza akaanza. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya kipekee ambayo nafikiri alikuwa nayo kwa upande wa Simba. Nafikiri ilikuwa ni sehemu sahihi na chaguo sahihi kwake, lakini hauwezi pia kumkatia tamaa kwa upande wa Young Africans, kwa sababu hatuwezi kujua, labda anaweza akaenda akafight na akapata namba na akaanza kwenye kikosi cha kwanza. Hatuwezi kujua, hatuwezi kumkatia binadamu tamaa anayepumua, huwezi.
Uwezi.
Mimi always huwa simkatii binadamu tamaa, huwa simkatii mtu tamaa. Yes.
Sawa, nimesikia tumalize na hili. Nimesikia kwamba huenda Simba wakafanya comeback kule Zanzibar. Wanazungumza mengi sana kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto kwamba inaweza ikawa pia ni comeback kwa hiki ambacho Young Africans wamekifanya.
Kawaida yangu mimi sipendi kuwadanganya mashabiki wa Simba. Always. Mimi huwa nikitoa habari huwa ninatoa habari ambayo imenyooka. Huwa sipendi kuwadanganya. Yaani chochote ambacho anachokisikia kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto Abdallah ni uongo, bado hakijakamilika. Chochote ambacho anachokisikia kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto Abdallah ni uongo na bado hakijafanya nini? Hakijakamilika. Ila Simba wanamtaka kwa udi na uvumba na wako wanapambana ili kuhakikisha kwamba wanazungumza na Azam FC. Baada ya kuzungumza na Azam FC, mchezaji yeye hakuna shida. Yaani mchezaji yeye swala la kuja Simba, yaani yuko wili kitambo.
Yuko tayari.
Tangu mwaka, sijui niseme tangu mwaka uliopita ashazungumza hadi na Mo Dewji tangu akiwa Dubai. Sio vizuri?
Okay.
Akiwa Dubai. Yuko radhi kuja Simba. Sio vizuri? Kilichobaki hapa na kinachotia ugumu ni Simba kukutana na viongozi wa Azam kuzungumza mkataba kuhusiana na kuvunja pale Azam FC ili waweze kumchukua mchezaji. That's issue.
Ila mnyama bado anapambana kweli kweli kuhakikisha anapata.
Vibaya mno, vibaya mno, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye atawasaidia kwenye upande wa kisiasa.
Na
Kwenye upande wa nini?
kisiasa.
Siasa, kwa sababu siasa ya mpira, kwa sababu mpaka hivi sasa Young Africans wamewini kwenye upande wa siasa ya mpira kwa sababu walishawaharibu kabisa kisaikolojia mashabiki wa Simba.
Siasa ya mpira hii.
Yaani hivi sasa ukitaka kujua kwamba wameharibika kisaikolojia mashabiki wa Simba ni hizi kelele ambazo unazozisikia. Sio vizuri eh? Wanawaponda wachezaji wao, hao wanavutana, huyu anamsifia Jayrutty kwamba ndo tajiri, akikaa pale atafanya vizuri, huyu anamsifia Mo Dewji, huyu anamponda Jayrutty kwamba hawezi kuiongoza klabu kwa sababu kwa tone tone, huyu anamponda nani Mo Dewji, Muhindi ni bahiri. Yaani wao kwa wenyewe wanagomba.
Wao kwa wao.
Yaani wao kwa unaona kabisa kwamba hawa tayari Young Africans washafanya yao, wameanza kuwavuruga.
Young Africans wanawacheki tu hapo.
Yanga wamekaa wanawachungulia. Leo niliona Azam FC posti nandi video moja ilikuwa ni ya kutaka kumtambulisha Jibril Sila. Yani wameposti mtu kaka zake juu kama kwenye gorofa hivi, alafu wanawaangalia watu wanavyogombana pale chini, wanagombania namba 6. Ndio Yanga. Yani Yanga walishavuruga vichwa vya watu wa Simba, wanavuruga, alafu wao wamekaa wanawaangalia cheki wanavyohangaika.
Wanacheka tu.
Hapo sasa kwa utani wao ambao wanacheki makolo wanavyohangaika hapo. Wanahangaika pale, wanavurugana. Unanielewa? Lakini ndio furaha yao kwa sababu wameshawaharibu kisaikolojia bro.
Ndio furaha yao.
Alafu mwisho wa siku hata wao hawajagundua kama wameharibiwa kisaikolojia. Kwa sababu wewe utofauti wa Jayrutty na Mo Dewji unafahamika kabisa. Yaani mtu unakuta anapambana, Jayrutty ni kiongozi, Jayrutty sio kiongozi, Jayrutty ni mzabuni wa jezi za Simba, sio kiongozi. Ila Mo Dewji ni mwekezaji kwenye kikosi cha nini cha Simba. Sio vizuri? Ni mwekezaji, ni mfadhili, na yeye ni miongoni mwa watu ambao waliuteua uongozi wa Simba ambao unauona unafanya kazi. Na madoa sumu ya panya mende kunguni viroboto titi. Sasa end of the day lazima watu wajaribu kuona, kwa sababu mwisho wa siku leo hii Mo Dewji ni kiongozi, ndio mwekezaji pale na ameteua uongozi wa Simba. Yeye ndo Ingia pale mwekeza. Ili Jayrutty apatikane ni lazima wakina Mo Dewji, wakina Mangungu, wakina Magori wakae chini ndio wamtafute Jayrutty akae pale. Jayrutty kajipeleka pale Simba.
Hapana.
Sikaletwa na hao hao wakina Mo Dewji, wakina nani? Uongo kweli? Alafu hao hao waanze kumpiga vita aondoke. Wewe na kuingia akilini. Yaani sisi tukulete wewe kwetu hapa tukusema. Kwani Jayrutty alikuwa Simba?
Alikaribishwa nao hao.
Si alikaribishwa nao wao. Yaani ina maana kumbe Jayrutty anaweza kawa na nia njema na ya dhati kabisa na Simba kuliko hawa ambao walomkaribisha. Serious. Ah, tuongee ukweli Ngwale. Unakuja kugundua kwamba Jayrutty ana nafasi yake kama mzabuni wa jezi na hawa wana nafasi yao. Nini ambacho kinachohitajika ni kushirikiana. Sijui umeelewa vizuri, kushirikiana. Lakini hao hao mashabiki wa Simba wanagawa upande. Yaani wanagawa upande, unaona kabisa wanagawa upande. Wengine wanasifia huku, wanaponda, wengine wanasifia huku, wengine wanaponda huku, uchawa, yani wengine na hivyo wamepata tena na ubalozi wa kuzunguka zunguka kidogo na nini, unakuta ile imeharibu kabisa kisaikolojia.
Wengine wanasifia huku.
Wenzao wanawacheka tu, wanaangalia yale mazuzu. Angalia yale. Wajinga ndio waliwa wanahangaika basi. Sio vizuri. Hawana shida. Kwa sababu kuna eneo Young Africans psychological kwenye eneo la siasa za mpira wetu wameweza kuwawini. Wameweza kuwawini kwa sababu uhalisia ni kwamba wamemchukua Suleiman Mwalimu, wamewachanganya vichwa pale. Wameenda kusajili usajili wa Peter Shalulile, wamechanganyikiwa. Ila Yanga kwani wenyewe hawafanyi makosa? Wanafanya makosa. Kwa mfano walisema watamtangaza namba 6. Wamemtangaza. Lakini unasikia mashabiki wa Yanga wanapiga kelele. Wanawatukana viongozi wao. Wanajua kuback up. Yanga si walifungwa pale?
Wametulia kimya.
Ulisikia wanapiga kelele timu mbovu. Sasa nenda kwa mashabiki wa Simba. Ndio utakuja kugundua kwamba psychologically na kwenye siasa ya mpira wameathirika.
Wameathirika.
Na ndio maana unaona Simba wanahangaika angalau ili kutibu vichwa vya mashabiki wa Simba ambao wameharibika kisaikolojia na siasa za mpira wa Tanzania. Ndio wanahangaika kumtafuta nani? Feisal Salum Feitoto Abdallah. Hata kama sio usajili wa nini wa kiufundi, kwa sababu mimi naamini inawezekana usimsajili Feisal Salum Feitoto Abdallah na bado Simba wakafanya nini? Wakafanya vizuri. Lakini kwa sababu ya siasa za mpira wa Tanzania inabidi wamsajili Feisal Salum Feitoto Abdallah ili kutibu saikolojia za mashabiki wa Simba ambao wao wanaamini tayari Young Africans washachukua ubingwa wa CAF Champions League. Yaani kumchukua Shalulile tayari Yanga washachukua ubingwa wa CAF Champions League, kumchukua sijui nani tayari washachukua ubingwa wa CAF Champions League. Yaani kuwachukua wale wachezaji wote walikuwa wanaamini hata Yanga hata siku ya wananchi hawezi kufungwa. Ila walipofungwa Yanga, kumbe Yanga wanafungwa. Umeona ile akili ilikaa sasa, kuna wengine wakaanza kujirudi. Kwa hiyo unagundua kwamba kwenye siasa za mpira wetu inabidi labda Simba wamchukue Feisal. Kitu ambacho kwangu mimi nafikiri kama watatumia tena fedha nyingi, sijui bilioni 4, bilioni ngapi kumchukua Feisal Salum, alafu isiporudi bado utakuwa ni uzuzu. Ukiniuliza mimi, kama watamchukua Feisal Salum Feitoto Abdallah kwa bilioni 3, bilioni 4, alafu hao mashabiki pia wasiende labda kununua jezi kufanya nini, isiwe ni business wise, iwe ni siasa zaidi, bado mimi naamini utakuwa ni uzuzu, kwa sababu Simba wakimchukua bilioni 3, bilioni 4 Feisal Salum peke yake hawezi kwenda kuwapa CAF Champions League. Tusiwe wanafiki. Bajeti ya CAF Champions League unatakiwa uwe na zaidi ya bilioni 200, bilioni 150. Haya ndio umemchukua Feisal Salum Feitoto Abdallah. Atakusaidia, utafurahi, utachokozana na mashabiki wa Yanga hapa, mtataniana tumemchukua Feisal, tumewaibia sijui Suleiman Mwalimu, imeisha hiyo. Sajili wa kisiasa huo.
Shukrani sana Mbukozi.
Asante sana ndugu yangu.